Huku juhudi za kuendelea kutoa chanjo ya kukabiliana na korona, baraza la viongozi wa kidini kaunti ya Trans Nzoia linataka idara ya upelelezi kuwachukulia hatua za kisheria wale wote wanaodaiwa kufuja pesa zilizonuiwa kusaidia kukabiliana na janga hilo mwaka uliopita.
Viongozi hao wakiongozwa na maaskofu Raymond Mtama na Martin Mafumbo wamesema Rais William Ruto akiwa naibu rais aliahidi kukabiliana na wale ambao walihusishwa na sakata hiyo ya mabilioni ya pesa, lakini hadi kufikia sasa hakuna hatua ambazo serikali imepiga.
Jambo lingine ambaye pia ningetaka kumuuliza rais, wakati alikuwa ni vice president alisema kwamba kuna wale tunawaita COVID-19 billionaires, na sasa akasema wakati ataingia awe rais atawafunua hao COVID-19 billionaires ili wahakikishe pesa zinapatikana ya kuwasaidia Wakenya. Tunaomba kwamba pesa zipatikane ya kuwasaidia Wakenya.
Sasa wameanzisha hamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa kupokea chanjo ya korona, ambapo kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Gideon Oyagi akionya kuwa ugonjwa huo ungalipo na kuwarai wakazi kujitokeza kwa shughuli hiyo muhimu.
Watu wetu wengi wanafikiria ya kwamba COVID-19 imeisha, lakini ukienda kwa mahospitali utapata kuna wagonjwa. So leo tuko hapa ili niweze kuflag off the team that will do the vaccination ili waweze kuzunguka kaunti mzima wakihamasisha wananchi wetu wajitokeze wapate chanjo.
Kamishna huyo akisema kuwa taifa hili halijafikia kiwango salama cha kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo na kuwa bado kuna tishio ya afya kwa mwananchi kwa kuwa ni asilimia 40 pekee ndio wamepokea chanjo hiyo kwa awamu ya kwanza na ya pili.
Kufikia wakati huu wale wamepata chanjo ya kwanza sisa 68%, wale wako fully immunized ni only 40%, 40%. Wale wamepata booster they are only 18,000. Hiyo inaonyesha ya kwamba tuko na kibarua.
Aidha, wamesema juhudi hizo zitafua dafu kupitia ushirikiano wa washikadau wote bila kushuhudia maandamano.
Lakini la muhimu kama viongozi wa kidini tumesimama hapa, tunaomba hivi, hatutaweza kufanya hii kazi itimilizike vilivyo kama nchi yetu ina msukosuko. Ni ombi letu kama viongozi wa kidini, tunaomba rais wetu Daktari William Samoei Ruto pamoja na mpinzani wake Honorable Raila Amolo Odinga, tafadhali tunaomba utulivu nchini Kenya.
Viongozi hao wa kidini wanaitaka serikali kukaza kamba katika vita dhidi ya ufisadi katika taifa hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.